الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Kiswahili maanake amani ya Mungu iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu, wa barakatu, na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa leo ili tuweze kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika vitabu vitukufu. Bila shaka hapa tutatumia vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviteremsha. Tutatumia Taurati ya Nabii Musa aliyopewa kule mlima wa Sinai mwaka wa 1110 BC ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Taurati ikishuka Musa alikuwa amefunga siku 30 na 10 za ziada ndiyo mwezi. Zaburi ya Nabii Daudi ya mwaka wa 970 kule Seir, ambayo ni nchi baadaye ilibadilishwa jina ikaitwa Syria. Mashariki kuna ile milima Mizaituni, ndiyo Zaburi iliteremka. Na Injili pia vile vile ya Yesu mtoto wa Mariamu, wenzetu wanamuita Mungu, kuna wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Haya ni imani hizo. Kwa hivyo nayo Injili iko hapa iliyoteremka sehemu mbili, bustani ya Getsemane pamoja na milima ya Mizaituni, pamoja na Qur'ani aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunawakaribisheni nyote katika mkutano huu wa amani, mkutano wa majadiliano. Watu wanajadiliana kuhusu katiba isomwe sawasawa, lakini hawana vikao vya kujadili neno la Mungu wakaelewa kwa undani sawasawa. Kwa hivyo nasema karibuni tufundishe maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika vitabu vitukufu. Langu nitaomba ili tuweze kufungua mkutano huu kwa upande wa Waislamu, kisha tutaingia moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Nitaomba kwa lugha ya Kiswahili. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani katika taifa hili.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wale wagonjwa uwaponye. Na wale walioko safarini uwafikishe salama salmini.
Amin. Amin.
Ya Rabbi tunakuomba usijalie taifa hili kukumbwa na ugonjwa wa korona.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe madhambi yetu ya siri na yale ya kusudi.
Amin. Amin.
Yote Mwenyezi Mungu utusamehe. Ya Rabbi tunakuomba yule mwenye mke mmoja mpe uwezo apate mke wa pili.
Amin. Amin.
Na yule mwenye mke wa pili pia mpe uwezo apate mke wa tatu.
Amin.
Na yule mwenye mke wa tatu mpe uwezo apate mke wa nne.
Amin.
Kwa kuwa ya Rabbi ulivyotuumba hakuna mwanamume mwenye mke mmoja ulimwengu mzima.
Amin.
Mwenyezi Mungu jalia wale wasichana ambao hawajaolewa wapate vijana wazuri waoleke. Kwa haya machache ama mengi, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Ukiwa na mke mmoja uongezee wa pili. Pango wa kuwa na mke mmoja kakiwa kagonjwa miezi 2 unaanza kuhanyahanya, hiyo ni tabia mbaya, unatakiwa uache mara moja. Asanteni. Nafikiri tunaingia katika mada hivi sasa. Ni mada moja kwa moja. Nafikiri stopwatches muko tayari, sio? Dakika ni 20 ama ni 15?
Aya.
Dakika ni 20 20. Asante, kwa sababu tunataka ikifika saa 11:30 kuna mahali tunataka kukimbia mara moja, lakini wacha tufundishe. Mada ya leo inasema ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni? Kwa sababu ulimwengu huu umetengeza dini nyingi sana. Kufikia mwaka wa 2008 zilikuwa zimedhihiri dini 10,000 hapa ulimwenguni, na kila mmoja anadai yake ndiyo iko sawa. Ukienda Asia, bara la Asia ndilo bara lina miungu mingi zaidi kuliko kote pale duniani.
Ukienda Asia kule India, Japan, China, utakuta hata kuna mungu wa mvua, mungu wa jua kali, mungu wa vitunguu, mungu wa tomato na tangawizi. Wamejaa tele huko Wahindi. Sasa imani zimekuwa nyingi, lakini mada ya leo naomba ieleweke kama ilivyotangazwa, ni ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Mada si dini ilianza lini. Mada ni ipi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu? Basi ushahidi ni mchache tu, rahisi kabisa. Ifungulie Qur'ani sura ya 3 aya ya 19. Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam. Hebu isome kwa lugha ya Kiswahili Qur'ani 3 aya ya 19. 3 aya 19. Je, ni ipi dini ya kweli ya haki ya Mwenyezi Mungu aliyoileta ili ukiifata Mungu awe radhi na wewe, ukiondoka ulimwenguni ukaingia uzima wa milele? Qur'ani 3:19.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Labda sasa uje utafute Kiswahili cha kupenya penya kilugha hapo ujaribu kupinga tu. Na mimi nitakusubiri tu. Mimi hata sina haraka. Kwa hivyo bila ya wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakuwezi patikana haki kama ukweli hakuna. Ukweli ukiwepo ndio haki inapatikana. Kama hakuna ukweli, haki huwezi kupata. Kwa maana hiyo, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na dini hii ya Uislamu haikuanza pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaarifiwa katika somo la CRE kule shule, Christian Religion Education, wanafundisha watu watoto maneno ya uongo kabisa kwamba Uislamu ulianza 570 AD na Mtume Muhammad, lakini kabla ya hapo Uislamu ulikuwa hakuna. Hayo nayo ni maneno ya uongo ya kupotosha. Naomba nisomee Qur'ani sura 22 aya ya 78.
22:78,
Qur'ani 22:78.
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
22:70 inasema 22:78 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Na 8. Kweli kabisa, piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu, sisi ummati Muhammadi tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu na tukapewa hadhi, value, kwamba sisi ni umma bora. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito mazito katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu mambo yake ni rahisi rahisi tu. Endelea.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Kiislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahim.
yani mila maana yake mwenendo, ndiyo mwenendo wa baba yenu Ibrahim. Endelea. Tena kuna nini? Naam.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu aliita watu kwamba ni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani, kabla hata ya hii Qur'ani kuja. Tayari wale waliopewa vile vitabu kule nyuma walikuwa tayari wao ni Waislamu. Endelea.
na katika Qur'ani hii pia
Na katika Qur'ani hii pia,
mumeitwa jina hilo kuwa Waislamu.
kwa hiyo sisi tuliitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani. Vitabu hivyo vya zamani vilivyopewa Waislamu vinaitwaje? Qur'ani 2:121.
2:121 inasema
Naam, inasemaje?
wataelewa tu.
Qur'ani 2:121.
Inasema 2:121 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Fanya haraka haraka. Naam.
2:121 inasema Wale katika ahli kitabu,
Wale katika ahli kitab waliopewa kitabu, yani Taurati na Zabur Basi kwa hivyo vitabu hivyo, kumbe Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qurani vilipewa mitume ambao walikuwa ni Waislamu tayari.
tuliowapa kitabu, Taurati, Zaburi na Injili.
Sasa Taurati alipewa Musa. Sasa wewe Musa, hebu tuthibitishie ulikuwa Muislamu wewe na watu wako. Qurani 10:84 Mwenyezi Mungu anasemaje?
10:84 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam, 10:84.
Na Musa akasema, enyi
Na Nabii Musa akasema,
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.